Najua mlikuwa nangoja mimi hapa. Ndio mimi sasa nimefika na kola yangu bado inakaa kama nini? Kama masikio ya giraffe. Sasa alikuwa anasema oh, Fred akuje aletewe IPOA mchunguze. Na sasa ndio sasa iwe nyinyi ndio mnachunguzwa. Sasa nyinyi ndio mnachunguzwa na itaramba nyinyi sasa. Dave, I like the move you have made. Na Mungu akubariki. Lakini kuna places zingine hujaenda poa. Unajua ni mimi ni yule anakwambianga ukweli. Kwanza Ndolo, achanga sira za kipuzi. Reduce your hunger. Do you hear me? Okay, let me proceed. Dave, umefanya vizuri kuleta IPOA kwa hiyo case. Na umefanya vizuri kwambia uko na bunduki. I know ni kama wewe ni mtu umejua sheria. So bunduki unapeleka kwa nearest police station. That's good. Well done. Well job. Well done. Good job. But kuna vitu zingine wewe kama Mkristo, mtu ambaye ameamini Mungu, kuna vitu zingine ufai kusema kwa mdomo yako. As a grown up, mtu wa Mungu, mtu ambaye ako na bibi na mtoto, watoto wawili, kuna vitu zingine ufai kusema kwa sababu sisi tunakuwatch. Vitu kama hizo tuwachie sisi, maneno kama hayo wachie sisi ndio tunaweza zisema. Unaona, credit ya 1000 hata haijaenda 50 bob hizo messages. Amenunua credit ya 1000. So kuna vitu zingine mnafaa uachie wale wanakunywa bangi na nyasore na miraa na mgoka. Sasa ukiambia mtu ati aseme bibi yake ni maji maji, sasa hizo ni mambo gani? Bibi yako tumefungia kwa room, ati wewe ni kipi? Hadi OCPD akapiga simu shwari. Hata OCPD ameshangaa ni huyu anaandika nini hizi? Lakini najua anaweza jitoka kwa hiyo, anaweza jitoa kwa hiyo kesi, atasema alifosiwa andike hivyo. It is very easy kujitoa. Sasa Mavingumu, nataka huyu Mavingumu tumfikie. Mavingumu is a big problem here. Lakini kama mungekuwa na nguvu, si ungetoa Bravo. Bravo wewe lazima ukufe. Bravo wewe lazima ukufe. Sasa the thing is, mambo sio venye tulikuwa tunafikiria. Mambo sio venye tulikuwa tunafikiria. Kwa sababu gani? Where is Fred? Fred maybe hiyo pesa nimemstressed. Hiyo 150 nimemstress kabisa. Maybe unaweza pata hiyo ndio alikuwa nayo. And Senior Dave, kitu ambayo unafaa kuchukua serious, hiyo pesa ya Fred. Ungemwambia atoe pesa kwa banki yake ape Fred. Kwanza mkiwa hapo. Immediately. Immediately. And ungemforce, ako na pesa huyu jamaa, ako na pesa ya kuua watu. Ako na pesa. Not that hana, ako nayo. Tena mingi sana. Sasa mungemwambia achukue pesa aregeshe Fred, ape Senior Dave, Dave aregeshe Fred.
Hiyo pesa we cannot leave it like that. Sasa hiyo pesa ndio hatutaacha hivyo. Dave, umefanya vizuri, najua unafuata sheria. Umemwambia atoe belt. Maanake anaweza jinyonga kwa hiyo ofisi yako. And that's why we always see mtu akishikwa anaambiwa atoe belt, toe viatu, toe wallet, kila kitu. Manake belt anaweza jinyonga nayo huku ndani. Hata trouser angetoa. Anaweza nyonga na trouser, angetoa hiyo trouser. Hapo huko ndani ya ofisi yako hakuna kitu ambayo iko very sensitive, anaweza jifanya ajinyonge nayo hapo ndani. So my worry, this is my worry. I want to see Fred. That is what I need because he's not picking up the calls. Message I reply, si mashiki. Fred, hata usiogope. Wewe umeshashinda hii. Umeshashinda hii case, Mr. Fred. Sijui umeogopa nini? Umeogopa nini? Na OCPD yule ndiye anaenda kushikwa saa hii. Umeogopa nini? OCPD atashikwa. Na those kind of messages ameona OCP, OCS amemtumania, hata ameshangaa. With this guy, what the fuck is going on here? Ni message gani hizi anaandika? Ameshangaa. Hata kama ni wewe, sasa wewe tunaweza shangaa. Where is Kibet? Mimi sioni kama huyu jamaa anatoboa. Maanake IPOA ni watu siwezi grab, huwezi bribe IPOA. Wale wachukuangi pesa. EACC. Hey. Hapa hapana. Yes, chumba chako kiko motoni. Sasa bunduki unaregezwa kwa nearest police station. It's a good idea. Sasa ukishampeleka, akikuja hapa akuvamie, ajue huna bunduki. Na Kibet akuje na bunduki. Sasa usiwache Ndolo. Ndolo is very rude, lakini usimwache mbali saa hii. It's very rude. Huwezi fanya kazi na Ndolo. But that's what I've realized. Dave can't work with Ndolo. Manake Ndolo ni mtu ambaye anaenda faster faster. Na Senior Dave is working smartly. Like someone who has gone to school ya kufanya hiyo kazi. The way Dave is doing his job, is doing it in professionally. Lakini Ndolo ameongeza na bangi, ameongeza na nyasore, ameongeza na miraa, migoka, amemix hata akakunywa pombe. Penye Ndolo is reacting can shows you a lot. Otherwise, my good fans, sisi tukuwe na imani ya kwamba kila kitu itakuwa sawa, and anaomba Mungu sana soon tuone Fred akikuja na Bravo. Na I don't know where St. David's maid is, but najua Charles ndiye ako na huyu mtoto. Sijui amemgeuza bibi yake, sijui alimuuza kidney, sijui alimpeleka wapi, mimi sijui. Lakini it's okay.